Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Amani hii tunayoiona hapa nchini, chanzo chake ni uwepo wa dini. Chanzo chake ni mahubiri ya viongozi mliobobea kwenye Uislamu, mahubiri yanayolenga kuhamasisha waumini kuwa watulivu na kuvumiliana. Ndio kwa sababu Tanzania leo tuko imara, tuko watulivu. Mheshimiwa Mufti, naomba tena nitoe wito kwa niaba ya serikali kuwasihi viongozi tuendelee zaidi kutoa mawaidha yanayolenga kutufanya wote tushikamane pamoja. Maendeleo tunayotamani kuyaona yatatokana na mshikamano huo tutakaokuwa nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, mimi nifikishe salamu za serikali kwa namna ambavyo tunathamini uwepo wenu wanadini, kwa sababu tumegundua kuwa ndio msingi unaotufanya sisi wa Tanzania kuwa imara, na sisi serikali tuko pamoja na nyie, hatutawaangusha. Katika kipindi kifupi kijacho, nchi yetu itaingia kwenye kampeni na baadaye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Eneo hili limezungumzwa vizuri. Ameanza shehe wa mkoa, amekuja katibu mkuu, na hatimaye Mheshimiwa Mufti amemalizia kwa kueleza kwamba tayari michakato ya vyama vya siasa imeanza kutafuta nafasi ya kushika mamlaka mbalimbali. Watanzania wengi wamejitokeza, na waliojitokeza hakuna kilichoangaliwa udini wala kabila. Kila mmoja ametumia uhuru wake. Na mwaka huu nimefurahi, nimeona pia hata viongozi wa Kiislamu wamejitokeza kwa wingi, wale wenye mamlaka. Alhaji anafurahi, anajua nataka kumsema yeye. Sheikh Majini, inshallah mchakato unaendelea, tunakuombea sana. Basi kile kikao cha mwisho kikurudishe. Lakini tatizo kubwa ni wajumbe. Lakini wajumbe wale wametoa mwongozo tu, maamuzi yako juu huko. Tunaamini inshallah kule Handeni utakuwa mbunge. Tunakuombea. Mmeonyesha njia. Njia mlioonyesha ni kuonyesha kwamba kumbe kuomba nafasi ya uongozi kwenye jamii haizingatii tu mtu mwingine wa kawaida nje ya viongozi wa dini. Hata viongozi wa dini mnayo fursa. Kwa hiyo muhimu, ili tufikie malengo tunayokusudia, lazima tuhakikishe zoezi la uchaguzi mwaka huu linaenda kwa amani na utulivu. Si serikali, kiongozi wetu wa nchi ametuhakikishia kwamba uchaguzi mwaka huu utakuwa wa huru na haki. Twende na hilo, tusianze kujengeana mashaka. Kuwa wa huru na haki inawezekana, na naamini itawezekana. Mengi yamezungumzwa, sikusudi kuyarudia, lakini naamini viongozi wa dini na kila mmoja tutaendelea kuliombea taifa hili pia na uchaguzi huu umalizike salama. Tujiepushe na lugha za uchochezi, tujiepushe na lugha za bezo, tujiepushe na lugha za kashfa. Kazungumze kile ambacho wananchi hao utawatendea. Ukiwa kashfu itakuwa sio jambo ambalo unataka kuwatendea. Kwa nayo imani kwenye eneo hili tutafanya vizuri. Ndugu Waislamu wenzangu, Mheshimiwa Mufti hapa alipokuja amezungumzia swala la namna nchi yetu ilivyokuwa imekumbwa na mabalaa mbalimbali, lakini kutokana na dua zetu mabalaa haya Mwenyezi Mungu alituepusha. Nianze na la nzige.
Nzige ni wadudu wabaya sana. Tena hawa nzige ambao walikuwa wanakuja, kama wangeingia hapa, wale walikuwa na uwezo wa siku saa moja kuvamia eneo na kumaliza chakula zaidi ya tani 80. Hatuwezi kuamini hili kwa sababu hawajaja, lakini wangekuja tungeshuhudia. Lakini kwa dua zenu, kwa maombi yenu, viongozi wa dini waliishia huko huko walikoishia. Tuendelee kumshukuru Allah. Tuendelee kumshukuru Allah. Lakini pia tulipata ugonjwa wa corona, ugonjwa uliotikisa dunia, na bado kuna mataifa yanaendelea kutikisika. Sisi tulipopata mgonjwa wa kwanza hapa mwezi wa 3 tulitikisika kweli kweli, na tukaingia kwenye tafurani kwa sababu tu wale wakubwa waliingia kwenye tafurani. Sisi tulikuwa tunajiuliza, sisi wadogo maskini tutakuwa katika hali gani? Tukajenga hofu nzito, na kama tusingekuwa makini tungepoteza mwelekeo. Viongozi wa dini hatusiti kuwashukuru, na Mwenyezi Mungu alimuongoza kiongozi wetu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kumpa maono na kumwambia toka hadharani, sema hili, wape faraja wa Tanzania. Alipokuja kutusihi tutuwe watulivu, tupunguze hofu na kwamba ugonjwa huu ni wa kawaida. Aliposema ugonjwa wa kawaida, wako walielewa na wengine hawakuelewa. Lakini viongozi wa dini na nyie mlitoka mkamsaidia Mheshimiwa Rais kueleza, kuambia umma, waumini, na hatimaye Watanzania tukatulia, tukafuata taratibu, lakini utulivu ukawa mkubwa zaidi, na imani tukaipelekea kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu dua zetu kazipokea. Rais alituelekeza tuombe siku 3, tufunge siku 3, na sisi tulifanya hilo, Watanzania wote. Leo tunakutana hapa, leo hii tunakutana hapa tukiwa salama. Tulifanya maandalizi makubwa sana ya ugonjwa huu, tukahamisha wagonjwa wa kawaida Amana pale jirani, tukasema hospitali hii ni kwa ajili ya corona tu. Tulikuwa na vitanda 190. Tukaandaa eneo la Sabasaba, tukachukua majengo mengi, tukasema wanawake watakaa huku, wanaume huku, waliozidiwa huku, na kila mkoa ulifanya hilo. Nataka niwaambie, hata huko Sabasaba tukufika, hata hapo Amana hizo nafasi hazikufikiwa, na hatimaye ugonjwa umeendelea kupungua siku hadi siku. Leo hii nikiwaambia hatuna mgonjwa wa corona kwenye hospitali zetu, maana muhimu kubwa zaidi ni kuwa na mgonjwa. Ndio kitu kinaashiria kwamba hapa kuna ugonjwa. Kama ambavyo leo tunaona ukienda hospitali wagonjwa wengi ni wa malaria. Tunamshukuru Allah hapa alipotufikisha. Kwa tunawashukuru nyie viongozi wa dini kwa kuungana na kiongozi wetu kuwanasihi wa Tanzania, kuwaondolea uoga wa Tanzania, lakini na kuomba sana. Tumeona mmeomba sana, makanisa yote, misikiti yote, mmefanya kazi kubwa sana. Leo hii hatuna mgonjwa. Achana na hao wanaosema Tanzania kuna wagonjwa wengi, wamewaona wapi? Mgonjwa sana kwa yuko hospitali. Lakini wengine wanaingiza mambo mengine ili tu taifa letu likose mshikamano na mataifa mengine, lisitembelewe. Sasa inabadilika, sasa inakuwa ni siasa na biashara. Uhalisia, nchi imetulia. Kunaweza kuwa kuna wamoja wawili na maambukizi, lakini tumesisitizana kila mmoja kwa nafasi yake kujali na kufuatilia maelekezo na tahadhari za ugonjwa huu. Pale ambapo kuna mashaka napo ukae vizuri. Kama ni kunawa mikono tuendelee, kuvaa barakoa pale ambako nadhani kuna tahadhari hiyo tuendelee, ili nchi yetu iendelee kuwa salama zaidi. Leo Tanzania tuko salama. Tanzania tuko salama. Lakini tuendelee kuomba kitu hiki kisirudi tena. Kama kinaweza kupita mahali kikarudi, kisirudi tena, ili nchi yetu iendelee kuwa nchi ya utulivu.
Ndugu Waislamu, mimi nitaendelea kutumia nafasi hii kuwapongeza tu na kuwashukuru kupitia viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Mufti na viongozi wakuu wa dini nyingine. Tumeanza kuona mshikamano mlio nao nyie wenyewe huku juu, na sasa na sisi tunawafuata nyie. Tungewaona nyie mkigombana na sisi huku chini tusingebaki salama. Kwa haya mafanikio yote haya kwenye maeneo niliyoyataja yanatokana na mshikamano wenu. Endeleeni. Zile kamati zenu za maridhiano, zile kamati zenu tunaita za amani ziendelee. Tunaiona kitaifa, baadhi ya mikoa ipo, na leo hii tuna kamati za amani mikoa yote, wilaya, na mlitoa maagizo iende mpaka chini kwenye kata. Tusimamie jambo hili liwepo, ili viongozi wa dini kwenye maeneo hayo wakae pamoja, wa dini zote wakae pamoja, mjadili juu ya mustakabali wa nchi yetu. Tutapata mafanikio zaidi kuliko haya tuliyoyafikia.